Mi hushindwa na vile dunia hukuwa.
Dunia ni duara.
Hey, bro, the world is cooked. The world is cooked design yenyewe unapata nini? Mwanaume like dem unaweza pata, si ndio, madem wanauza mahindi hapa kwa barabara. Kuna dem anauza nini? Mahindi choma.
Cheza cheza.
Kuna dem anauza mahindi choma. Kuna dem ni mama mboga. Kuna dem
Kuna madem mama mboga kweli?
hadi kuna madem wengi unaweza endanga mjei upate kuna madem wanawaka hapo kwa mjei.
Eh bana, siku hizi nazo times zimechange bana, unapatanga dem anapiga mjei kwanza hadi kuliko mwanaume man.
Bana vibaya vibaya hadi hizi saa zingine vile barabara inatengenezwa unapata kuna mademu wanaendesha hizo magari.
Hizo by the way nilicheki clip fulani madem fulani anaendesha ile truck bana, ile bigi.
But sasa shida yangu ni unapata dem akifanya hizo wanasema vile she's a hardworking woman, mwanamke bomba, hadi anaenda Citizen TV inaenda inamhoji hapo kama mwanamke bomba.
Mwanamke hadi anaenda anapelekwa Citizen. Mwanamke bomba.
Lakini mwanaume akifanya vitu kaa hizo anaitwa yeye ni poor bana, anasema you are a poor man, broke man.
Like mwanaume akifanya the same thing anakuwa considered kama a poor man.
The same like hawaoni ni kaa huyu mwanaume pia ni hardworking.
Hardworking.
Like wewe mwanaume unaendanga mjei wanasema you are a poor man, wewe uko broke. Hawaoni ni kaa wewe pia uko hardworking bana. Juu si wewe pia vile huyu dem anarauka akienda hiyo job ndo the same way wewe pia unarauka ukienda hiyo job. At the end of the day nyi wote mnatoka hapo na do.
Nyi wote ni binadamu eh.
Nyi wote mnataka mtoke hapo na do. Sasa sijaielewa mbona bana, sijaielewa.
So si unacheki pia ni venye tu society pia imeiweka. Sasa mi feeling like society inakuanga so hard sana kwa mwanaume manze.
Hey, manze, like but hey,
Juu unajua hiyo si fiti. Watu wote wanafaa tu kuwa the same.
the world is cooked man.
The world is cooked.
Hata saa zingine naonanga ati madem wanaongelea vibaya kuhusu sijui light skin boy.
Light skin niggas.
Wanaume light skin watu wanasema vile sijui ni machiwawa, sijui ni nini madem yani.
Unasikianga tu dem anasema mi siwezi date mwanaume light skin.
Ati yeye sijui niamke nipate niko na mwanaume light skin kwa bed. Heri nijinyonge.
Kwani umejua mademu tupima akili. Kwani hao wanaume light skin wanadatingi kina nani? Ama wanajidate?
Hadi mi nashindwa, mi nashangaa. But when tables turn, alafu sasa ikuwe ni wanaume wanaongelea madem weusi ama sijui madem wanakaaje, hiyo sasa tena inakuwa oh, sijui wanaume sijui mnaingilia madem, oh sijui nini, mara story mingi mingi tu unapata tu madem wanaongea tu story mingi, like hawaonangi hata hao pia wakiongea kuhusu light skin men inakuanga issue.
Eh. Like hao wana feeling humiliated sana wanaume wakiongelea mademu weusi, si ndio? Juu sijaisikia like mwanaume na ama wanaume wakicomplain ati mademu hawataki light skin men ama nini.
Sana.
Wewe umaisikia msee ana complain?
Mi naonanga mademu wakiongea hizo vitu ati oh sijui light skin men, oh sijui nini, oh sijui chiwawa.
Chiwawa.
Hadi unashangaa saa hizi ni gani. Anyway,
Talking of madem, leo madem wamenyamaza, nadhani watu wamesahau leo ni boyfriend's day.
ni bana. Hey, lakini wasichana
Wasichana, leo ni boyfriend's day.
ingekuwa ni girlfriend's day, ungeona vile mademu wangekuwa wanapiga makelele.
Mimi contact list yangu yote sijaona dem amepost chali yake. Sijui mimi ndio sina watu wako in love ama mademu wameamua tu kulenga hiyo story.
Hadi mimi sijaona dem amepost.
Sijui venye kunaenda enda.
Acha kuanza na mademu hawajapost. Hata mimi tu sijapostiwa, lakini
Nani amepostiwa? Nani amepostiwa? Eh? Lakini siku pia inaenda tu ikiishaisha, so
ama mimi ama demu wa saba wote waliogopa kunipost.
wanajua italeta chaos.
Manze. Anywho, kulikuwa na history ingine last week. Mjaka Mfine alipoteza iPhone 16.
Mjaka fine. Nimecheki cheki hizo story. Hiyo ilikuwa iPhone 16 ama 17?
17 ndio imetoka juzi.
17 bado hajabuy, si ndio?
Alipoteza I think iPhone 16 Pro. So udem Vile alipoteza iPhone 16 Pro ilikuwa pale kwa nini? Alikuwa ameenda JKUAT Freshers Party, Freshers Night.
Na kwanza kitu ya kwanza, okay, sio ilikuwa freshers party, mbona alienda yeye pia na kierere?
Yeah. Labda yeye ni wale watu wenye walikuwa invited waende hapo, sijui wafurahishe tu mafresha tu, wakaribishe town, unajua.
Ama yeye ni fresher? Oh, you never know by the way, yeah. Wakaribishwe shule.
So udem akapoteza simu. Simu vile ilipotea pale, udem baadaye following day akakuja akasema, "Manze, simu yangu ilipotea jana na mtu ako nayo anirudishie, nitamlipa pesa fulani."
Naomba mnirudi. Unaombaje wezi wa kurudishie simu? Hiyo si hiyo, labda ni Kenya ingine.
Sasa
Alikuwa amesema analipana.
alikuwa amesema analipa pesa ngapi? Sikumbuki the exact amount. So udem kuna jamaa fulani akatokea pale akapost phone fulani yenye inafanana exactly kama hiyo, akasema nauza hii simu 65,000 na ni iPhone 16 Pro, nauza hii simu 65,000 na like price ya market price ya iPhone 16 hiyo inakuja kitu 189,000.
Akasema Wakenya, Wakenya. 16. So kulikuwa na some questions hapo, mbona auze cheap hivyo?
Yeah, so bana, ni aje uuze cheap hivyo bwana, kwani umeitoa wapi?
Umeitoa wapi wewe?
So manze, but huyu jamaa kitu alifanya mbaya, alienda akapost hadi namba yake pale, ati mtu anataka hiyo simu reach out on this number.
Reach out to me.
Sasa si mjaka mfine yeye bana, mtu akamtag bana, akaona wa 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 violence.
Na walipata ilikuwa hiyo simu yake ama ilikuwa tu
Haikuwa hiyo. Sasa udem akaanza sijui sasa issue kubwa sasa ndio hii, ati yeye aka reach out kwa Jalas MP wa Lang'ata.
Amsaidie kusaka hiyo phone.
Ati aongee na ma DCI vile wanaweza trace huyo jamaa ashikwe alete hiyo phone.
Alete hiyo phone. Huyo jamaa mwenye alipost. Kwani alijua aje ati hiyo ni simu yake?
Jalas naye sijui yeye labda vile aliona tu hivyo labda yeye vile aliona tu hivyo akashika nare.
Juu si watu wengi wako na iPhone 16. Akadhani
Jalas pia ye sasa labda hakufuata instructions vile aliambiwa. Ye hakungoja ati mambo ya DCI or whatever.
aliona tu mjaka mfine hapo anataka his help nayo
Akapigia huyo jamaa saa hiyo saa hiyo.
mbio mbio.
Alafu madha wa huyo jamaa ndiye akashika call. Madha wa huyo jamaa kushika call, madha wa huyo jamaa kushika call, Jalas akaanza kumkelelesha akimtishia, oh sijui nini nini. Huyo mama aliongea story mob. So the following day ikabidi waende kwa polisi manze, wakaenda na evidence yote vile alibuy simu. O mama kumbe alikuwa amebuy hiyo phone. Saa manze
Ikaenda kwanza hata hiyo simu haikuwa yake sasa.
story zimekuwa hapo sasa, watu wanasema oh, kumbe hiyo simu Jalas ndiye alibaia Mjaka Mfine, oh sijui nini, yeye ndiye anamfund, oh sijui nini, ati bana, kama sasa iPhone ndio umepoteza na dunia mzima ishajua, hadi DCI hadi ushapigia ma MP sijui wangapi, wiki moja unaongelea iPhone 16, ukiibiwa gari sasa.
Stories zimekuwa mingi. Mara yeye ndiye anamfund. Shaita hata DCI bwana yao. Sasa ingekuwa gari hatutapumua ya.
So niliona mtu pale alicomment ati kama ukipoteza iPhones leo na kesho huwezi buy ingine, achana tu nayo, usinunue, ujue bado haujafika hiyo ligi.
Achana na iPhone. That means haujafika hiyo league. Hiyo ni kitu angeenda tu ashike iPhone nyingine na achane na story mingi bana.
Haujafika hiyo ligi.
You at the end of the day unajuanga tu vizuri ukienda sherehe kuna risk bado kupoteza.
So anything can happen.
Anything inaweza happen.
Kwanza simu nayo ni kitu, hata simu ni kitu hupotea tu kila time.
Simu inaweza potea, unaweza ibiwa.
Na mi hushangaa na watu wenye hukuja online kusema ati oh, nilipoteza simu so ukinirudisha nitakulipa pesa fulani. Saa hii simu ni worth 180,000. Mtu ameokota alafu mwambie akikurudishia unampea 10,000. Huyu mtu si ataenda tu auze hii simu hata basi 100,000.
Na story ishe. Jua utampata.
But sidhani kaa watu wao wanafear like losing hizo phone. Maybe kitu yenye content zenye ziko kwa hiyo phone.
Ziko kwa hiyo phone.
Labda mtu ako na manudes pale, anajua hii simu ikiingia kwa the wrong hands inaweza kuwa leaked ama messages.
Inaweza leta mambo.
So bado hajapata hiyo phone yake.
Kitu kaa hiyo. Hajapata, huwezi pata. Obvious. Ikisha bana, ikishaenda huwezi pata.
Wakenya si wajinga bana, ikishaenda imeenda.
Hata utishie watu na DCI aje bana, huwezi.
Ikishaenda imeenda.
Huwezi. Huwezi. Mtu akishachukua simu yako amechukua.
Hivyo tu ndio kunaendanga manze. Hiyo sasa ni nasikianga hujaibiwa simu Nairobi, hiyo hujakaribishwa town.
Hiyo bado hujakaribishwa town.
Bado hujakaribishwa town.
Blankets and Wine.
Blankets and Wine manze, niliona watu Tems aliwakilisha. But ili nice bana.
Ile nice, watu walikuwa wengi.
Watu wase wali turn out.
Mi na feel ni kama the Onja Onja stage ndio ilikuwa fit. Onja Onja stage inakuanga hii ya mchana.
Sasa hiyo ndio gani?
Ya mchana sasa.
Before the main one.
Before the main. Hii mchana ndio na feel watu waliperform mchana, wali give their best, sound ilikuwa fiti.
Okay.
Watu waliperform usiku tena sound ili hata time ya Tems kuna vile sound haikuwa fiti.
Haikuwa vile.
Sijui kama ye, sijui ni sound ama ni performance yake ndio haiko fiti vile, but yeah, so but mtu ameacha watu wakidua ni nani?
Ndio haikuwa nice.
Willis Chimano.
Huyo jamaa bana. Shida okay, wacha nisimjudge.
Chimano.
But alichachisha hapo hivyo design hadi sasa unashangaa huyu si angekuwa tu mwanamke one story ishe.
But mi na feel hata kama watu wanamuongelea, aligive performance yake. Performance yake na ilikuwa moto.
Ilikuwa perfect.
Ilikuwa, is a performer for real. Is a performer. Ni ile tu at least alikam out saa watu wakaona
Though lakini yeye ameikuanga hivyo wase wana hatujui kama ni him or her, but
him or her ni lakini ni poa at least yeye amecome out kwa the public akasema okay, mimi unajua kuna watu wengine hata wako kwa ndoa but they are hiding.
her. This is who I am.
Unapata mtu he's gay na ako married, ako na wife na watoi, but anajificha, hata saa zingine hataki wife wake ajue, na anaendanga huko nje anadinywa.
Baada ako married na kujificha.
So at least bana ukame out hivyo, at least tunajua okay.
Wase wanakaa tu wakijua huyu naye anakuanga wa hii side ingine.
But Blankets and Wine ilikuwa fiti. Complaints ndio zimekuwa kidogo.
Kumekuwa na this time round hakuja kuwa na ile ya inaitwanga aje kuoccupy This time at least security ilikuwa fiti, alafu Wakenya pia wamecheza tu kama hao tu wame behave.
Kuoccupy, watu wa kuoccupy. Security I think ilikuwa fiti. Bana.
Oh, nice.
Lakini hizi masherehe unajua saa hii ilikuwa September, saa hii tuko October, next ni November, December na watu wanatomba.
Saizi ni period ya sherehe tu, October. The next like hadi up to the end of the year ni nini tu, ni sherehe tu back to back.
Sasa bro, mi kitu inanishangaza ni hey, research nini bana, kuna research ilifanywa pale na bana HIV sasa saa hii imepanda, na hii ni misimu ya sherehe
Hiyo research bana ilikuwa tricky juu niliona kwanza, sikumbuki the figures vizuri, lakini ilikuwa inasemekana like women, the number of women as compared to women is twice the number of men wenye wamekuwa infected.
bro. HIV. Yeah. Bana, wanawake saa hii ndo wengi. Hebu acha tu niitafute. Acha tu ni bana, wanawake saa hii ndo wamelead kwa the number of people living with HIV and AIDS in Kenya.
Hey, crazy. HIV.
Na Meru ndo ina lead.
Meru, wewe unadhani ni kwa nini? Wacha hata before tuende kwa hiyo story ya Meru
Juu unajua kitambo, hebu imagine kitambo, kwanza kitu inanishangaza ni Meru as a county imeshinda Nyanza as a region.
as a region,
Na kitambo Nyanza ndio ilikuwa na lead as a region.
especially Homa, kitambo ilikuwa ulikuwa unasikia ni Homa Bay County imelead.
Na hii ni county hey, we bana, ina hii ni bana, Meru imeshinda the whole of Nyanza. Na Nyanza iko na counties karibu nne bana. Nne ama tano. Hey, manze.
Na wewe unafikiria ni kwa nini ni madem ndio wako so much infected?
I think by the juu ama dem ndo bado ulala tu na maboi.
Do you think ni history ya wababa ama?
By the way,
Juu unaweza pata dem moja ako na wababa kama watatu na mbaba ako infected.
hata unaweza pata mbaba mmoja ako na madem hata kama 6.
Ako na madem wa 6 girls.
So if this mbaba ako na ni ako affect nini?
Ako infected.
Ako na HIV and AIDS, ataenda kuinfect our six women.
Wote.
Una check. So already mtu mmoja ame infect watu sita.
That's why unapata like Ukicompare women to men, women wako more in, wako juu.
Yeah. Wako juu. Lakini sasa manzee.
Bana, saizi basi soko ni chafu.
Juu unajua kitambo ndo HIV rate ilikuwanga high na ilikuwa inaogopesha watu sana. Siku hizi watu walikam kulive with it, wakaamua okay, HIV ni kitu iko, acha tu tukae naye.
This thing is here to stay, but
Ikafika point yenye people fear pregnancy more than HIV and AIDS.
HIV
But sasa hivi vile tena naona inakuja,
imeenda sana, si ndio?
Juu watu watumii protection. Kwanza abstinence hiyo naye hata tuache. Hiyo watu walikataa, watu walikataa, watu walikataa.
Hiyo naye hata hiyo watu walisahau.
Juu naonanga saa zingine watoi bana hata as young as nini 14, 13 years wameanza hizo mambo bana, unapata
Ashaanza kujua. Dem unapata kwanza kama ni dem akifikanga tu form 1, let's say form 1, asha already hapo hiyo time already maybe ako na boyfriend, like ashajua jua hizi mambo.
Yeah. Ah. Ah, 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 ah.
So in short bana, saizi ni tricky sana, ni tricky sana.
Ni tricky man, ni tricky. Lakini inaweza fanywa aje ndo like turudi tu like
Venye kunaenda hivi sasa, hata hiyo namba mi naona next year same time as this
itapanda kwanza Disemba hii period yenye tumeingia,
inaenda ku increase na masherehe ni daily.
na masherehe daily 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 daily.
So wase tu wakuwe careful hapo nje, man.
Alafu shida pia unajua kuna kwanga na wale watu pia unaweza pata uko HIV positive lakini uwe mwenyewe hujui, hujai test.
Ama hujai test hata.
Juu pia watu huogopa hiyo kwenda hosi ati kutest, na pia kuna watu wengine wanaogopa kuendeanga mazee sasa nitakuwa naendea dawa na watu wataniona. Unajua hii stigma bado iko.
Stigma bado iko, yes, lakini at least haiko kama kitambo. Unajua kitambo bana, stigma ilikuwa ile mse tu kukame out aseme like mimi niko positive nini, haikuwa rahisi upate mse tu hata wenye wana come out. Siku hizi unaona wasee tu wako wengi everywhere, wasee wafichi sana kama kitambo. Then pia hiyo stigma ili reduce at least kidogo.
Ah, ni noma, ni noma.
But waliletanga ile vaccine fulani ya inakuwa administered after 6 months, hiyo ya HIV. So sijui hiyo though, sijui venye ina work fiti.
But hiyo hata
But ni tricky. Hizo figures manze zinashtua, hizo figures zinashtua,
hizo figures zinashtua man. Hizo figures zinashtua.
and I'm sure majority ni youths, majority ni youths,
Majority na ni youth. Unajua siku hizi mayouth bana wame nini?
mayouth tu, ma Gen Zs.
Mayouth wameamua kaende kaende.
Wacha tukaende tu venye wanataka hivyo manze, si hatuna otherwise.
Bana mayouth wameamua acha kaende kaende bana.
We venye tu itakuja tricky.
Vile itakuwa tu. But mi na feeling ni kama historia ya ugonjwa na hizi vitu zingine watu juu obvious ni vitu ziko. Sasa hata ukiambia watu watumie protection, bado saa zingine hizi protection hupasuka. Alafu kuna kuanga na ufala ya
Alafu pia reality ni watu, majority of the people like hawapendi kutumia, especially kama umepata ni sasa maybe ni labda ni wase mna date
mshatrustiana.
kitu kama hiyo, ushatrustiana, so unapata tu saa zingine pia amtumii nini protection.
Saa hizo ndo unapatanga partner mmoja ameenda akacheat nje akaleta ugonjwa kwa nyumba. So
Na wewe unaweza pata partner moja alikuwa tu faithful yako sawa, lakini sasa huyu mwingine, so pia inakuanga ni tricky bana.
Ni noma.
Wewe unaweza keep safe, lakini mtu wako anakuangusha.
Alafu hata kama mnatumia protection, unajua kuna kuanga na hao wasee wenyewe, raundi ya kwanza umetumia protection, raundi ya pili umetumia protection, ile ya tatu bana, acha akae vile iko imekaa vile imetupata hivyo, acha tusonge nayo.
Acha tu tusonge hivyo. So una like of course hapo usha mess already, especially kama hujui sasa status ya huyu mtu wako.
Unajua hapo sasa usha mess. Juu watu wengi hufanya hivyo kabisa.
So mi naona inafaa tu like ukiwa na mtu before mfike hiyo point yenye sasa mshaanza kutukunini bila protection, mnafaa tu ujue status yake kwanza,
Mnapima. So like before hata let's say before hata mwanze mnaenda mna test kwanza.
ama before mwanze hata kudate. Siku hizi hata si lazima uende test, unaweza buy tu zile self test.
Shida ni okay, mta test before mwanze kudate and whatever, In the middle of the you two being together nini, ndio msha hata have sex for the first time twice.
Unajua hiyo at least ni is a bit safer kidogo rather than umepatana tu na dem hapo nje, ushamkatia nini nini, ashakuwa manzi yako na ujui. Unaona?
Si mnaweza anza tu mkiwa safe nyi wote, ka nyi wote mko negative, then mtu mmoja tu anaenda anacheza nje analeta.
Alafu anakule hiyo naye pia inaweza happen.
We unakanga hapo ukijua ai tunakwanga safe.
Huwezi jua. Ngori.
But ni noma. Na mbona mi bado najiuliza mbona Meru
Meru kuna usherati bana. Meru kuna usherati.
Anaki, juu sijaielewa how comes Nairobi as a county haijai lead, because watu Nairobi ni population ya Nairobi kwanza ni mingi, alafu the universities, the number of universities in Nairobi na ile sherehe inapigwa Nairobi, how sijaielewa tu kabisa bana.
Nairobi of course ndio iko na highest population. A number of youths wako wengi. Ama na hii ni sherehe tu.
Baby, ama time au watu wanafanya hii.
Na unajua hizo namba zenye wanasema hapo nje ni hao madem tu tunawaonaona huku nje.
Si ni hao watu.
Kwanza siku hizi uwezangi. Unajua kitambo ulikuwa na at least unaweza geza tu useme huyu jamaa anakaa ako infected ama nini.
Ni noma.
Siku hizi umejua kunanga hizo signs za kuangalia.
Siku hizi ni noma.
Unapata dem ameiva.
Alafu kitambo ilikuwanga mtu ako na HIV kuna vile alikuwanga amekonda nini.
Ako healthy. Kuna venye sasa hao ndio wako healthy hadi kuliko.
Siku hizi bana mademu wa petite ni watamu. Tunapenda madem petite huku nje design nyingine.
Sasa ile mbogi ya kupima na macho.
Wezi. Kwanza people living with HIV and AIDS ndio wamenona, they are under meds and wako healthy. Ukiwaangalia hivi huwezi pima na macho.
Hapana jaribu. Hapana jaribu kupima na macho.
Nimecheki nini? Nini inaitwaje? Court ya India.
Yeah.
High Court ya India imeorder doctors wa India wa change handwriting yao bwana. Waanze kuandika vitu vizuri.
Vitu zinaonekana.
Vitu zinaonekana yenye hata mgonjwa anaweza soma. Juu daktari anaandikanga ruru.
Na hiyo ni kali.
Anakuandikia dawa hivi, alafu ati ana expect but, lakini kitu sijaielewa ni aje daktari anaandikanga na handwriting mbaya na ukienda kwa chemist, mtu wa chemist anajua dawa ameandika.
Anaelewa.
Bana watu they work hand in hand.
They work hand in hand.
Watu wanatupima. Lakini ni aje tu madaktari wanaandikanga hivyo? Mbona tu usiandike vizuri?
But hata kama wanaandika hivyo, wewe si business yako kujua kitu imeandikwa hapo. We as long as umeshaandikiwa dawa ukaambiwa enda ubuy dawa kwa pharma chemist. Hiyo si it's not your business like kujua.
Utajuaje hata kama
But sijaipata daktari like anaandika tu kitu inasomeka.
bana, mbona tu usiandike kitu mtu anaweza soma bana?
Inakuanga tu ni kuscribble tu kitu yenye mtu haezi ona.
Ama atakangi we ukuwe mjanja uende ujitafutie hiyo dawa bana.
Madaktari wanatupima.
Hmm? Kuna tu bana, lakini waandike tu. Ni same na nini, hawa cooks wa high school. Ulikuwa unapata shule yenu vile mnapikiwa food ndio the same vile ile shule inapikiwa ndio.
Makuku. Hiyo sukuma venye inakatwa
Yaani nyi wote mnapiga, mkirudi home mnapiga tu same story. Bana, food yetu inapikwanga hivi hivi hivi. So bana mmetrainiwa place moja ama ni? So upike tu food mzuri bwana.
Ama ni nini?
Hmm?
Hiyo kwanza hiyo food ya high school ilikuwa inapikwa design nyingine ni kama sijui mko jela ama mko wapi.
Ilikuwanga bana. Hey, mtu anapika ni kaa hataki kupika, sijui nini. Inakuanga noma.
Wanga bad.
Hayo huko bad. Sijui nini tena ina trend hii wiki.
Wiki pia ishaisha manze.
Sonko, Mike Sonko. Accounts zake zimekuwa unfree bana.
Niliona account zake zilikuwa unfrozen.
Hebu imagine jamaa walifreeze accounts zake, zilikuwa I think 9 accounts, na total amount yenye zilikuwa zina hold ilikuwa like 537 million Kenyan shillings.
Huyo jamaa ako kichele bana.
Million.
Hebu imagine hizo accounts zilikuwa ziko like frozen na bado lifestyle yake ilikuwa tu ile ile tu.
Ile ile jamaa bado anasonga tu vizuri, kila kitu iko tu sawa.
Ile ile tu, haikuchange. Ndio ujue watu wako na pesa.
Yenyewe watu wako doo, watu wako madoo hapa nje.
Usicheze na watu huku nje mko na pesa majamaa.
Unaweza semanga hakuna do, wewe ndo una do.
Kumbe ni wewe peke yako hauna do.
Bana, hebu imagine hivyo bado jamaa ako tu sawa. 537 million.
Zikiwa frozen na bado lifestyle yake ilikuwa tu hivyo tu, half a billion.
Half a billion bro.
We?
Hadi Elon Musk pia saa hii, umecheki hiyo story ya Elon Musk?
Hiyo ya yeah.
Yes, saa hii amekuwa the first human being, the first person on planet Earth.
Ame on earth to reach ilikuwa 500, ilikuwa how much?
Acha ni search tu hapa saa hii.
I think ilikuwa around 500
Sahii net worth ya Elon Musk 489.9 billion US dollars.
billion US dollars.
Billion.
Ilikuwa around hapo hivyo.
Billion, bro, billion. Kwanza hii hata ni ya kitambo. Hebu acha niangalie ya saa hii.
Like hii ya recent ni around 500 billion USD. Ni 500 imefika punch.
Hey, bro. Na huyu mtu bwana, si anaweza, si nikaa yeye ndiye ana own sasa the world, man. Anaweza buy kila mtu. Became the first person ever worth 500 billion US dollars.
500 billion USD.
First person ever. Hebu imagine anafeel aje.
Hao ni watu wako
Like wewe ndo the richest in the whole world. Si hata in the whole, yani niseme aje.
in the whole
In the whole planet bana.
planet.
Hakuna, yani unaweza enda kwa any country na kwa hiyo any country yenye umefika you are the richest.
But pia I feel like amework too for it pia.
Hey, watu wako na do huko nje, man. Na watu kawa pia bana wanakufanga tu. Unajua ukiwa hivi unafaa sasa ukue hata huwezi kufa.
Bana, there's no one getting out alive.
Juu nilikuwa nacheki hizi nini, hizi burial za inaitwaje? Ghana. Ati ukikufa unazikwa na ile kitu ulikuwa unapenda. Tuseme for example, kama ulikuwa unapenda pombe, hata hiyo siku before uzikwe wanafungua casket, unaekewa pombe hapo nini, alafu unazikwa na some bottles.
Kama ulikuwa unapenda pombe, wanakumwagia. Uendange ukiendelea kukunywa huko.
Kitu tu nimeona ona ma videos mingi wameweka watu hapo na vitu tu walikuwa wanapenda. Kitu tu sijaona ni kama ulikuwa unapenda madem, unazikwa na madem, kuna madem watajitolea wazikwe na wewe.
Kama wewe zako zilikuwa tu madem. Lakini hiyo ni culture ama ni kitu imekuwa ikihappen?
Ni culture tu yao bana. Sijui ni kitu imeanza juzi ama ni kitu imekuwa ikihappen. Nilikuwa naicheki tu hizo ma videos nini.
But mi naona hiyo inakaa weird.
Ni weird. Juu kwanza wanafungua casket, man.
Kama ushakufa ushakufa.
Hata sijui kama ulikuwa unapenda, kuna jamaa niliona ati yeye alikuwa anapenda gari. Sasa casket yake imetengenezwa inakaa shape ya gari hivyo nini.
Amezikwa na gari. Crazy. Crazy things out here.
Manze. Ni noma. Ni noma, ni noma. Anyways, watu wachukue kura.
By the way, saizi IEBC imefungua mass voter registration.
Bana. Chukua kura, chukua kura bana.
Watu wachukue kura.
Watu wachukue kura.
When comes 2027 manze, we make a difference bana, uchague sasa ma leaders at least wenye wanaweza tuletea some changes.
Manze. Lakini acha tu for now, acha tuchukue kura.
Acha tuone for now, acha tuone for now, acha tu watu wachukue kura. Go vote for the right leaders manze.
Juu we kura yako ndio inaweza make change. Kama unalia sahi,
The only thing unaweza fanya, unaweza lia na at this ukilianga, chukua kura,
chukua kura. Ikifika time ya election, enda vote, kura yako inaweza make a change.
register for voting and vote.
Na pia ukikaa kwa nyumba ita make a change. Juu ukikaa kwa nyumba utaendelea kulia.
Utaendelea tu kulia.
Ukitoka uende uvote, at least utavotia your
But this time round, at least I feel for the first time, a lot of youths, I think this time, I hope wanaenda kuvote this time round.
Yeah, and a lot of people are woke, so watu wamechanuka.
A lot of people watu saizi wako so woke, watu wamechanuka. Let's hope by the time inafika 2027, like the next government, let's hope tutakuwa na some leaders wenye at least tuta feel impact.
Sasa tutaona. Hata nilikuwa nimecheki story ingine pale TikTok, nini, Gen Zs, Kenyan Gen Zs nini plus TikTokers. Mostly hii story imeanza huko TikTok nini, TikTokers ndio walianza. Walikuwa wamechangia the other day, watu walikuwa wame come out in large numbers wakachanga, wakaenda kusaidia Kaluma Boy juu buda yake alikuwa ill.
Oh, kuhelp out huyo boy, Kaluma boy. By the shout out to watu wote wenye walicome through, wenye walitokea kumsaidia. Ilikuwa kitu fiti.
Manze, yeah. Plus Kaluma Boy pia alifanya kitu fiti manze. Hebu imagine yeye ndiye alikuwa na budake, yeye ndiye kila kitu, hadi anamgeuzia nguo, anamuosha.
I take care of him and everything.
Manze
Si rahisi.
Si rahisi manze. Ni kama wale maboys wa Githurai wale wenye Eric Omondi aliendanga kuwasaidia.
Si rahisi.
Maboi wawili walikuwa wanaosha hadi mamao bana. So huyu jamaa watu walimfeel, watu wakaona, wakacome through, watu wakaenda wakamsupport nini, do ikatoka fiti.
Hey, tricky.
At least sahii ako poa, budake alienda hosi and there's enough money ya kutake care the family, yeah.
Kumsustain bado for the time being.
So watu wali come back wakaongea wakasema okay, kama ndio tusiendelee kukuwa na such situations ya juu ati unapata mtu because saizi afford SHA or hata healthcare ile yenye juu unajua nini hizi public hospitals kuna ugonjwa zingine ukiwa nayo huwezi tibiwa hapo.
Such stories and situations. SHA, I don't know, haifanyi.
Watakwambia tuna kurefer to another hospital. Hiyo hospital yenye unakuwa referred to ni expensive na lazima ulipie. Juu madaktari wanakuanga kama hakuna do si pia hatuanzi matibabu.
Sisi hatu.
So ndio to prevent hizi issues za ati manze huwezi tibiwa kaa hauna do na already we ni mgonjwa bana.
Sasa hebu niambie situation kama ni emergency.
Manze sijui mbona inakwanga hivyo. Si basi mtibu tu msee, mkishamtibu aya watu watafute do.
Then after that,
Wanakujanga na zile excuses za unajua sisi pia lazima tulipwe, unajua usi hata basi tutakuwa tunakupea dawa, hizo dawa si tunabuy. Oh, sijui tutakuwa tunafanya hivi, utakuwa tunakupea food, hii food si tunabuy. Hiyo bed yenye unalalia lazima ilipiwe, oh sijui nini. So story mob. Sasa watu walikuja wakakaa chini wakasema okay, how about tu nini tujenge tu OC yetu.
emergency hizi mtatu.
Tujenge tu OC. Of course, watu kuna maGen Zs wengi wamefanya med, kuna watu wameenda nursing hawana job, wanaweza employiwa hapo.
But ni idea fiti, ina make sense.
Unaget? Kuna watu wengi tu wanataka job, pia itasaidia watu wengi kupata job.
Itasaidia bado ku create job opportunities.
Juu hii time ya kujenga hiyo si bado hao watu tu, there's a lot of engineers, kuna amongst us watu wata fundraise plus nimeona watu wana come out wanasema
So like wali decide wana fundraise towards it. Do you think ni kitu inaweza happen na gava itaichukulia aje?
inaweza happen juu hata kuna machache zingine pia zinakuanga na OC.
Kuhappen inaweza happen.
Katholiki yetu pale juu iko na OC yao. So gava sijui itachukuliaje, though Itumbi alibonga jana, lakini si trust government.
I think kitu gava inafaa tu kuacha tu mayouths wafanye mambo yao wenye walikuwa sha decide.
Yeah.
Of course it's not a bad thing as long as ina follow protocol, I mean ina follow protocols na ni si kitu illegal, wanafaa tu kuacha wafanye mambo yao, itasaidia wasee.
Yeah. Si kitu illegal, yeah. At least itasaidia watu wengi. Juu hebu imagine ni hosi yenye unaweza enda tu, bora tuwe ni msiku, unaweza anytime na unakuwa attended to vizuri nini. So plus hakuna ile do juu hizi do ni watu wana contribute, so hakuna ile ati utakuwa kazi ati yes sijui pesa lazima irudi. Juu hata nimeona watu wameanza kusema mi najitolea nita donate land, nita donate land, nita donate land.
Unajua, but mi pia kitu nafikiria ni unajua OC kishajengwa, yes, wase wanaweza come up waseme wame fundraise wakajenga OC nini nini and stuff, but sasa wanafaa kupiga hesabu ya long term.
So
Watakuwa na like wanaendelea kufundraise hivyo hadi kulipa expenses, salaries and whatever, ama itakuwaje?
Yeah. Hapo sasa ndio hadi mi hiyo kitu inanishangaza juu hata madaktari hata kama at first watakuwa volunteers, but moving forward lazima hao pia watataka do and whatever, watakuwa na sababu ati
Watakuwa volunteers, then moving forward itakuwaje? So pia ni idea poa, but si rahisi sana pia kuimplement hivyo wenyewe wase wanafikiria,
Or maybe what if waeke for now, acha watu wa donate stuff ni nini, wachange
unless kukuwe na donors maybe from outside countries pia.
watu wa volunteer, then ikianza kuwork waiweke, yes, unalipia but not ikuwe affordable, isikuwe ati do mingi, ikuwe tu do mtu anaweza afford.
Ikuwe affordable, like ikuwe affordable, ikuwe kitu ingine reasonable, isikuwe kama hii ya gava ukienda ni ikuwe tu kitu ingine reasonable
Kwanza mambo kitu ya kwanza yenye watoe ni kununua kitabu kwa gate. Hiyo kitu inakuwa ujinga bana. Ati unaenda usi unaambiwa lazima ununue kitabu ndio uingie.
ndio uingie.
Sinaweza kuja tu na kitabu yangu basi uniandikie hizo. Juu hii kitabu sinakuanga tu ya kuandika.
Bana, lakini healthcare system ya Kenya iko tu like I don't know.
Manze, like
Let's see venye hiyo idea ya TikTok. Unajua mimi siko TikTok saizi. But ilikuwa hii idea ni idea ina make sense pia saa zingine ina make sense.
ni idea fiti, so acha tuone vile itakuwa.
Anywho's,
Tufunge na nani Bahati.
Bahati, Bahati.
But the Bahatis naye nikawa wanataka tu Wakenya waongelee every kila siku.
But I think the Bahatis wako tu wamesha master showbiz.
Kabisa wamesoma hiyo game, wamesoma game.
Wame master showbiz. So Bahati like wako ni mwise, anajua nikifanya hii wataongea na ita trend.
Ita trend, yeah. Juu hebu imagine hiyo ngoma alitoa, watu wanasema ni trash and whatever. Hiyo ngoma hadi iko rated top 3 kwa the most
Discuss, disliked.
disliked on YouTube. Hebu imagine top 3.
Na si Wakenya wana hate jamani.
Top 3. Haya. So unajua hiyo bado imemweka kwa trending.
Hii hasira yote mnatoa wapi? Of course lazima mweke kwa trending.
Bado vile ni mbaya hivyo, bado iko kwa trending.
Bado lazima uende uiview
Juu hebu imagine ilifika 500K views in 22 hours.
in less than one day.
500K in 22 hours, na kuna wasanii wenye wametoa ngoma kali haijaifika 500K in 2 months.
Haijaifika hata 300. So who is the goat?
Hao watu wame understand showbiz.
But ni wa smart, wame understand sana showbiz.
Juu unajua at the end of the day hata mkiongea au wana
But it's for their own advantage.
nini?
We kama mpendi song, shauri yenu.
Wana earn, yeah. You talk, they check. You talk, they check. So
Na ni hivyo tu.
walk it like you talk.